Na mambo manne kama nitapata muda wa kutosha. Jambo la kwanza ambalo nataka kulizungumzia ni hali ya uchumi. Kwa mujibu wa taarifa ya Waziri Mkuu anaonyesha kwamba hali ya uchumi ni nzuri. Mfumuko wa bei upo chini asilimia 5.2. Lakini jana tu Mheshimiwa Mwenyekiti, NBS wametoa taarifa mpya ya mfumuko wa bei ambao umepanda kwa kasi sana, na sasa hivi hali ya wananchi kwa kweli ni hali ya kupoteza matumaini. Bei za vyakula zimepanda, sukari imefika mpaka shilingi 2500 kwa kilo, maharage imefika mpaka shilingi 3000 kwa kilo, unga kuna maeneo ya nchi umefika mpaka shilingi 2200 kwa kilo. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuangalia taarifa ambazo wizara zinapeleka ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu inaonyesha kwamba taarifa ambazo Waziri Mkuu amezitoa katika ibara ya 20 ya hotuba yake ni taarifa ambazo ni outdated, sio taarifa za sasa hivi. Lakini pili, Waziri Mkuu ibara ya 26 ameongelea ajira na kusema kwamba tumeingiza ajira mpya 418,000. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ifahamike kwamba kwa mwaka Tanzania new entrants, watu wanaoingia kwenye soko la ajira ni watu 1,600,000. Kwa hiyo kuingiza watu 418,000 maana yake ni kwamba kuna zaidi ya watu 1,200,000 ambao hawajapata ajira na wako nje ya shughuli za kazi. Lakini hata hivyo kuna ajira zimepotea. Ndani ya manispaa yako mwenyekiti, manispaa ya Ilala, jumla ya biashara 2900 zimefungwa. Maana yake ni kwamba leo Ilala hamwezi kupata service levy, leo Ilala hamwezi kupata leseni za biashara kwa sababu biashara zimefungwa kulingana na sera za serikali ambazo sio rafiki kwa watu kuweza kufanya biashara inavyotakiwa. Lakini pili, sera hizo za serikali zinasababisha matamko kwa mfano ya viongozi yanasababisha upotevu mkubwa wa mapato. Mimi nafahamu na natambua juhudi ambazo rais anazifanya, anataka tukusanye mapato zaidi kwenye madini, lakini rais afahamu na wasaidizi wa rais pia wafahamu kwamba tamko lake alilitoa Mkuranga kuhusiana na mchanga limepoteza mapato ya serikali kuliko mapato yoyote ambayo tungeweza kuyakusanya kwa miaka 20 iliyopita. Na nitawapa takwimu. Kati ya mwaka 1998 tulipoanza uchimbaji mkubwa wa dhahabu mpaka mwaka 2016 tumeuza nje dhahabu ya dola za Kimarekani bilioni 18, na makusanyo yetu kwa miaka yote hiyo ya kodi ni dola za Kimarekani milioni 833. Lakini tamko alilotoa Rais Mkuranga, kwa sababu kwa kuna mazungumzo ya kuuza kampuni ya Acacia ambayo ingeingiza mapato mengi sana serikalini kupitia capital gains tax ambayo tulipitisha sheria hapa, tumepoteza dola za Kimarekani milioni 888. Sasa rais anazungumza kukusanya mapato, rais huyu huyu anaipotezea nchi mapato. Haya ni mambo ambayo tunapaswa tuwe makini nayo sana, na ningeomba viongozi hasa mawaziri wajaribu kumshauri. Tunajua dhamira njema, lakini tuifanye kwa namna ambayo haiathiri maslahi ya taifa kama ambavyo imefanyika sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo asubuhi hapa kulikuwa kuna mwongozo ambao umeombwa na waziri wa Chief Whip wa serikali ametoa maelekezo ambayo wewe umeyakubali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo ambayo Chief Whip ameyatoa na wewe umeyakubali hayaendani na kanuni za Bunge. Swala la Mtanzania aliyepotea Ben Saanane ni swala ambalo linapaswa kuchukuliwa kwa uzito wa hali ya juu sana. Sio swala linalopaswa kuchukuliwa kisiasa. Sio swala linalopaswa kwamba wabunge wabebe uthibitisho waulete mezani kwako, kwa sababu taarifa ambazo zipo sasa hivi na zipo jeshi la polisi zinaonyesha kwamba Novemba 15 Ben Saanane kwenye mawasiliano yake ya simu kuanzia asubuhi alikuwa maeneo ya Tabata, akaenda maeneo ya Mikocheni, akatumia muda mwingi sana maeneo ya Mwenge, akapelekwa au akaenda Mburahati. Saa 4 usiku tarehe 15 ya mwezi Novemba simu yake ikapoteza mawasiliano, natoka hapo haijawahi kuwa traced tena. Na haya maelezo ya polisi, ukifuatilia jeshi la polisi, polisi anakuambia sisi tumefikia mwisho.
Lakini mwelekeo wetu unaonyesha kwamba waliomchukua Ben Saanane ni usalama wa taifa. Na mwenyekiti, wewe umesave kwenye kamati ya Bunge ya Ulinzi na Usalama na Mambo ya Nje. Unafahamu sheria ya usalama wa taifa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 2 kinaipiga marufuku usalama wa taifa kuenforce laws. Usalama wa taifa hawana mamlaka ya kukamata. Hata wakimuona mwizi hivi, sheria inawakataza kwa sababu ya kuepuka haya mambo ambayo tunayo. Na sasa hivi Mheshimiwa mwenyekiti, kumekuwa na matukio hatuyapatii ufumbuzi. Nyinyi mnafahamu na mnakumbuka aliyekuwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Absalom Kibanda alikamatwa, akateswa, akaumizwa na leo jicho lake moja alioni, lakini mpaka leo hakuna hata mtu mmoja aliyekamatwa kulingana na tukio kama hilo. Sasa Mheshimiwa mwenyekiti, katika mazingira kama haya hatuna namna, na sio kawaida ya bunge hili, nyinyi wenyewe ni mashahidi ambao mmekaa bungeni muda mrefu, sio kawaida ya bunge hili kujadili usalama wa taifa. Kwa mara ya kwanza tunaivuka hiyo tabu kwa sababu watu wamechoka. Na naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 120 ya Bunge, natoa taarifa rasmi kwamba nitaleta hoja binafsi ndani ya Bunge ili Bunge liunde kamati teule ya kufanya uchunguzi wa matukio yote ya upoteaji na matukio yote ya mauaji na matukio ambayo yanaweza kujenga taswira hasi dhidi ya idara ya usalama wa taifa katika nchi yetu. Na naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, nizikumbushe kamati za Bunge. Kuna masuala ambayo kamati za Bunge hazipaswi kupelekewa na spika, zinapaswa kufanya zenyewe. Ndio maana Bunge lina utaratibu wa taarifa maalum. Mimi ningetarajia kamati ya Bunge ya Ulinzi na Usalama ingetuletea taarifa maalum kuhusu mambo haya, badala ya kusubiri mpaka wabunge wazungumze tuanze kujianika. Na kama nilivyoeleza, it was a taboo kuongelea usalama wa taifa ndani ya Bunge. Kilimo kimekuwa kwa asilimia 0.3 tu. Kwa maana yake ni kwamba wananchi wetu vijijini mwaka 2016 wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya ukuaji mdogo katika sekta ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, umezungumzia mbolea ambayo serikali imenunua tani 30,000. Kazi nzuri sana, mbolea imenunuliwa. Lakini naomba nikufahamishe, katika kila mfuko wa mbolea ambao umenunuliwa kwa shilingi bilioni 10 serikali ilizotoa, watu wako ama ni watendaji wa Wizara ya Kilimo au TFC wameongeza shilingi 15,000 kinyemela. Mnunuzi wa kawaida akinunua mbolea Dar es Salaam ananunua kwa shilingi 55,000 mpaka ifike kwa mfano Rukwa au Kigoma au Katavi, mbolea ile inauzwa kwa shilingi 60,000. Leo hii mbolea ambayo imenunuliwa kwa fedha za serikali kwa kampuni ya serikali ikifika Sumbawanga, ikifika Mpanda, ikifika Kigoma ni shilingi 75,000. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana nimekuona umechukua uamuzi katika mambo kama haya ya pembejeo. Naomba ofisi yako imwagize CAG akague manunuzi ya mbolea ya bilioni 10 yaliyofanywa na kusambazwa katika msimu huu, na taarifa hiyo uweze kuifanyia kazi, kwa sababu kuna shilingi 15,000 zimeongezwa kwenye mbolea zote zilizonunuliwa, ile ya DAP na ile nyingine ya kukuzia. Kwa nilikuwa naomba jambo hilo uweze kuliangalia. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ibara ya 17 ameongea maneno mazuri sana kwamba tufanye siasa, na naomba nimnukuu, ni maneno mazuri sana. Ninatoa rai kwa wadau wa siasa kote nchini kujenga utamaduni wa masikilizano na kuendesha siasa za maendeleo badala ya siasa za malumbano, siasa za kuunganisha watu wetu badala ya kuwagawa, na siasa za uwajibikaji badala ya siasa za mazoea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmetufungia kufanya siasa. Tunafanyaje siasa za kuwaunganisha watu wakati hatufanyi mikutano ya hadhara? Tunafanyaje siasa za maendeleo wakati hatufanyi mikutano ya hadhara? Tunafanyaje siasa za uwajibikaji wakati hatufanyi mikutano ya hadhara? Na mnafahamu kabisa kwamba ni kinyume cha katiba. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe kama waziri ambaye unahusika na swala la vyama vya siasa, umshauri Rais.